Tushirikiane kama wafanyabiashara na kama kamati ya soko hii, tutachukua tahadhari gani katika soko kama hili, na kama tutaweka sanitizer, tutaweka short distance ama vipima temperature. Tungeketi na county na government tukaona watu watahudumika vipi na soko kama hili. Tumepata pigo sana, kuna mali baadhi wametoa mali zimenyeshewa na mvua na wengine hawajui wasipeleke wapi, na baadhi tumeziacha ndani, hatujui zitadumu mpaka siku 15 wala zitaharibika. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa soko zote tatu ambayo ni umbrella ya Mackinnon Market Stallholder, soko ya nyama na soko ya kuku. Kwa hivyo hii ni sikitiko sana. Tungeomba serikali ya county ya ndugu yetu na serikali kuu ya rais ambayo yapitia kwa waziri, tuketi nao tuelewane, tutahudumia vipi watu watakaoingia ndani ya soko watanunua mboga, kwa sababu hata watu wa Old Town pia baadhi wanakuja sehemu kama hii kununua mboga. Sasa hatujui pia tutawahudumia vipi. Kwa hivyo watu wametoka hawajui wataenda fanya biashara wapi, ama kwa siku 15 watafanya kazi gani. Kwa hivyo tuomba serikali, kilio hichi cha wafanyaji biashara sijui kitasaidia vipi kama serikali kuu na serikali ya kaunti. Hiyo ndio msaada tunaomba kwa serikali, tusaidiane katika kuendelea kwa shughuli za soko kama hili.
Kwa hivyo Hassan Ali Joho kama anataka tukae manyumbani, achukue hiyo majukumu yote, chakula, pesa ya kitoweo tupatiwe. Tutakaa manyumbani, kitu na tulete hapa ni chakula. Kama tana chakula hatukuji. Ni njaa ndio inatuleta hapa. Kama tumeshiba tunatafuta nini? Hakuna. Lakini watoto wasikuwa wakora, watoto wetu ni kama hawa. Hawajaajiriwa, hawana kazi, wanazunguka tuna sisi tunawashika mkono, tuendeni, wasiharibike, wasikuwe wakora, wasipige watu. Leo wanalala na njaa, kesho wataenda wakorani, watakuwa wakora, watapiga watu, wataenda kuiba. Kwa hivyo watoto wetu ndio hawa tunaye bega kwa bega, maana watakwenda wapi? Sisi tunashika, twendeni sokoni, tunakuja naye.
Kwa majina ni Brian, nazungumza hapa kibarua ndani ya Marikiti soko. Sisi tuwategemea customer wale wanatoka nje hapa. Tuwashika mikono tuwapeleke huku ndani ili ndio tupate marupurupu yetu ya kila siku. Chakula ndio mnasema mlitoa. Kwa sema kweli hatukuiona chakula yenyewe. Vilipeana kwa watu wanajua, landlord wanapokea chakula, wenye mabiashara wa maduka wale wana hostel wanapokea hao chakula. Sisi mahasla huku tumesaulika. Kwa mfano, kama jana nimepata shilingi 100, hii hapa naonesha 100. Kwa siku 15 itanitosha vipi? Ndio ushatufungia soko. Hiyo ndio ombi langu kwa gava. Tuangalie sisi vibarua. Tuko wengi hapa ndani.
Na hii imetokana na visa ya corona ambayo imeenda juu zaidi hadi kufikia watu 55 katika sehemu hiyo, na pia kuna watu 7 wamefariki ndani ya Old Town. Kwa hivyo hii ni hatua ambayo serikali imechukua ili kujaribu kudhibiti hali ya maambukizi ya corona katika sehemu hiyo ya Old Town. Kwa hivyo tungependa wakazi wa Mombasa wajue kwamba hii cessation of movement sio punishment, sio adhabu, lakini ni mojawapo tu ya zile jitihada za kuhakikisha kwamba corona haiwezi kusambaa. Na tunaomba sana wakuwa watu watulivu, hata wakielezwa wasitoke pale ndani, wao wenye watulivu na wenye subira, kwa sababu juhudi zitaelekezwa kusimamisha kusambaa kwa ugonjwa huo. Tunajua kuna baadhi ya watu wanasema oh, mara corona hakuna, mara nini, lakini hizo ni mambo ambayo hayastahili kusema wakati huu, kwa sababu kuna watu wengi tayari wameambukizwa, kuna wengi tayari ambao wamefariki. Na kwa hivyo kuanzia leo mwendo wa saa 7 ya usiku, hiyo cessation of movement itaanza kuwekwa hapa katika Old Town. Na hiyo inamaanisha kwamba mtu hataingia ama kutoka ndani ya Old Town isipokuwa mambo ya dharura ndio ambayo yatakayoruhusiwa. Pia yale mambo ya soko, open air market haitakuwa, hiyo soko haitakuwa pale. Na pia mahali pa kukula chakula inaitwa eateries ama hoteli kwa lugha nyingine, pia haitakuwa pale. Lakini mahali ya basics ya kununua basics itakuwa, duka ya kawaida kuuza na kununua basics hiyo itakuwa. Kama kuna mini market kidogo, supermarket kidogo, mahali watu wananunua baadhi ya vitu, hiyo ni sawa. Kama kuna, tunajua shida ya Mombasa ni maji. Wale wanasafirisha maji kwenda kuuza pale ndani, Hiyo ni sawa, kwa sababu hiyo ni basic necessity. Wale wanataka kuenda hospitali watawezeshwa kufika, lakini kwa jumla ni kwamba mambo ya kuingia na kutoka pale, sasa tuko na cessation of movement. Hiyo ni kama ile cessation of movement kutoka Mombasa kwenda Kilifi na kutoka Kilifi kwenda Kwale. Kwa hivyo hiyo ita apply katika area hiyo. Na ili wenzetu wakuwe na uhakika, niko na map ambayo nitaonyesha mipaka ya Mombasa Old Town. Lakini kitu ambayo tunasema ni kwamba tafadhali tushirikiane. Wale wako ndani wasione kama ni punishment kwao, kwa sababu tunataka tuwasaidie. Tunataka tuwasaidie pale ndani, na kweli tutasaidiana na wao. Na hata kama kutakuwa na matatizo yote wakiwa pale ndani, sisi tuko on standby kusaidia matatizo yote ambayo yatatokea.